Mambo vipi? Karibuni tena MPG Forex. Kama kawaida tunaendelea na live trading na leo na trade gold kama kawaida. Kuna entry mbili hapa nimeingia, nimeisell gold na inaanza kwenda uelekeo wangu vizuri. Kuna news moja imetoka leo ambayo sio nzuri kwa upande wa dola, ndio maana sio nzuri kwa ni nzuri kwa upande wa dola, ni nzuri kwa upande wa dola, ndio maana gold leo ina sell sana kwa nguvu. Kwa hiyo tuone hapo. Mtaji wangu ni huo dola 92 na sasa hivi kuna dola 100. Ngoja tuone inakuwaje. Lakini ningependa niwe na add kwenye position, niwe naongeza position nyingine hapa wakati bei inaelekea upande wangu, niwe naongeza position. Kama hapo nimeongeza position hiyo, nimekuwa na position tatu zote jumla. Then nataka niweke stop loss kwa hizi position za awali ili nizi keep safe in case anything happen, itakuwa salama. Yeah. Shaziwekea stop loss zote. Sasa hapa naendelea ku add kwenye position. Yeah. Namna hiyo. Na profit ya dola 15, 16 inaendelea kwenda bado. Kwa hapa mimi kazi yangu ni kushusha tu stop loss hizi ili kujifungia kwenye faida. Ili nijifungie kwenye faida. Na hii ndo namna ya kufanya scalp. Unatakiwa uwe faster sana kucheza na hizi position pamoja na stop loss. Faida dola 15. Na natarajia bado itaendelea kudrop zaidi. Kwa niende kwenye time frame ya dakika moja hii. Yeah. Kwa ngoja tuone. Nakutana na resistance hapo. Ngoja stop loss moja niipeleke juu kidogo. Yeah. Naendelea kuzimanage position kama namna hiyo. Tena MPG Forex na tunaendelea kufanya live trading kama ambavyo tunasema MPG Forex hakuna longolongo, tunafanya trading, tunakuonyesha namna jinsi tunavyo trade ili na wewe uone unaweza ukafanya vipi trading. Kwa hiyo nakuwa na trade na hii ni real account, usije ukasema labda namna gani. Hii ni real account na broker ni Hot Forex Market. Kwa hiyo tupo tunaendelea kufanya live trading na naamini kwa kufanya haya mafunzo ya live basi watu wengi watapata uelewa zaidi na watajua namna gani jinsi ya kufanya trading na kutengeneza hela kwenye forex. Kwa hiyo hapo nimeingia kwenye hiyo position na natafuta tena ngoja hapo natolewa muda sio mrefu, lakini uzuri hata nikitolewa natolewa na faida kwa sababu nishajifungia kwenye faida. Yes, nimetolewa hapo. Kwa hiyo natafuta position nyingine ya kuingia kuseli. Soko leo lipo aggressive sana kwenye kuseli. Soko la gold. Kuna news imetoka ya employment ambayo ni nzuri kwa dola, kwa hiyo gold ina drop. Kumbuka kwamba dola ikiwa fundamentals za dola zikiwa nzuri, dola ikiwa inapanda ina nguvu, basi tunatarajia gold itakuwa inashuka sana. Kwa hiyo ngoja niendelee ku add position nyingine.